Alikuja hapa akajiingiza kwenye masuala ya kimapenzi na kina Irene Uwoya, mwisho wa siku mpira ukafanya nini? Ukapotea. Hawa ni mamisi. Hawa ni warembo wa Tanzania, warembo wa Tanzania sio mchezo. Kwa hiyo kikubwa swala zima linalomsababisha huyu bwana drop ni masuala hayo. Masuala ya starehe. Starehe ni mbaya sana. Kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia muendelezo wake, hana ile consistency ya kusema kwamba leo afunge kesho assist sasa hivi sidhani hata kama assist 5 6 kafika mpaka sasa hivi. Sasa MVP wa ligi, lakini mpaka leo hii hata assist 5 hajafika. Anakuja watoto wadogo kina Jincha Zawa ndo wanaongoza. Kwa nini? Wanaongoza kwa assist. Kwa kiwango chake kimeshushwa na wanayanga wenyewe, kwa sababu wao ndo walomkabidhi yule mwanamke.
Jibii, tukisema kwenye kikosi cha Yanga, labda mchezaji gani unaweza ukatamani atoke pale aje Simba? Unaweza ukamtaja nani kwa sasa?
Na labda pale labda kidogo kidogo Baka. Baka anaweza akaja Simba akapambania namba.
Akapambania namba.
Na Kamaxi Nzengeli anaweza akaja akapambania namba, lakini waliobakia wote hakuna mchezaji ambaye anaweza akaja akacheza.
Nasikia mkataba wa Max Nzengeli unaelekea kuisha na inasemekana za chini chini kwamba huenda Simba akamchukua. Hebu tupe za ndani hata kidogo.
Ndio maana nikakwambia Max labda ndo anaweza akaja akachezea Simba. Kwa sababu mchezaji yule uko kwa mkopo pale.
Yuko kwa mkopo tena?
Mkataba wake uko kwa mkopo.
Na mbona engineer alisema amemsajili?
Wenye mchezaji wao ni Maniema wale.
Mbona engineer alisema amemsajili?
FC Maniema. Sasa kila siku kwani wewe ushambwa Bernard Morrison uliambiwa amesajiliwa miaka miwili alafu mwisho wa siku.
Amesajiliwa. Akaenda Simba.
Kwa hiyo wewe tulia, wewe kula mtoli nyama utazikuta.
Kwa dirisha kubwa Max Nzengeli ndani ya Simba.
Kula mtoli nyama utazikuta chini.
Tukiangalia kipa wa Yanga Djigui Diarra tunaona anazidiwa assist 13 anazo Kamara. Kwa hiyo na msimu uliopita tunaona Diarra ameshindwa kuwa kipa bora kutokana na nini? Clean sheet. Na Kamara anaongoza kwa clean sheet 13 sasa hivi, si ndio? Tunaona Diarra na clean sheet ni 7 8 zile. Sasa hii inamaanisha kwamba utawala wa Diarra ambaye alichukua ukipa bora mara mbili mfululizo unaelekea kuisha, au una maoni gani juu ya ujio wa kipa kama Kamara ambaye kila siku yeye clean sheet anaziona?
Kikubwa atunze status yake. Kikubwa Mr. Kamara atunze status yake, aendelee kuzitafuta clean sheet, aache masiala. Alafu cha pili, swala la Diarra mimi nilishalizungumza, timu ya Yanga yote. Nilitumia maneno ya Kizalamu, Kinki Malaga, kidevele nini, kidevele kiduka. Ili swala mimi nilishafanya nini, nilishazungumzia. Kwamba unaposema Kinki Malaga, maana yake ukiwa na kitu kingi basi ujue lazima kitapungua kama kitakuwa kwenye matumizi. Na unaposema kidevele kiduka, yani mlevi mgema ukimsifia huwa mara nyingi pombe anaitia maji. Sasa hawa wachezaji wa Yanga wamesifiwa sana. Umeelewa? Sasa matokeo yake sasa hivi pombe wanaitia nini? Maji. Na ngoma ukiona inalia sana, mwisho inaelekea kufanya nini? Inaelekea kupasuka. Kwa hiyo Diarra wakati wake umefika, sasa ni wakati wa makipa wengine. Kwa hiyo makipa bora wameongezeka wengi, akiwepo Musa Pimpin Kamara.
Sasa nikulete kwenye swali jingine ni juu ya rais wa klabu ya Yanga. Bwana, inasemekana bwana Zandani kwamba yeye ndo alosababisha mpaka wachezaji timu kulipwa hatua za awali kabla hawajaingia hatua za makundi, kwamba yale ni maono yake yeye rais wa Yanga kama rais wa vilabu vya klabu hizi Afrika, si ndio? Na nyingine anasema kwamba hii issue ambayo imetokea juzi kwamba mchezaji unaweza kumsajili kwenye timu nyingine ambako alishaanza kucheza hatua ya makundi, aidha hata hatua za awali na timu nyingine, akaingia kwenye timu yako na akakitwanga kama kawaida hiyo hiyo hatua ya makundi ya klabu bingwa. Wanasema nao yale yalikuwa ni maono ya Engineer Hersi kwamba kwenye ni rais wa shirikisho la vilabu Afrika, kwamba huenda yeye ndo amependekeza hizo mada. Kwa hiyo inaonyesha ubora wake kwenye masuala ya uongozi. Ila kuna wachambuzi baadhi kama kina Wilson Oruma wanakataa, wanasema hiyo hawezi kufanya Engineer Hersi, kwamba wale ni CAF wenyewe wameamua na sio Engineer Hersi kama watu wa Yanga wanavyodai. Wewe una maoni gani juu ya hilo?
Huwezi kukataa na wala huwezi ukafanya nini ukakubali. Maoni mtu anaweza akatoa, usimbishie, kwa sababu ni vitu ambavyo vimepigiwa kelele sana kuhusu swala la vilabu. Sawa, pindi vinavyoanza hatua ya awali pale hawalipi kitu chochote. Ina maana udhamini unaanzia kwenye 16 nini, 16 bora. Kwa ile hali ya udhamini, mdhamini ndo ameamua aongeze hiyo pesa. Lakini mimi naona maono haya yanatokana na rais mwenyewe. Rais wa nani? Rais wa CAF. Hata kama yeye katoa mawazo, lakini rais wa CAF yeye ndo amekuja kuboresha mpira wa nini? Mpira wa Afrika. Kwa mimi nadhani haya mambo yeye mwenyewe alikuwa anafanya nini? Anayapigia kelele kila siku, sema alikuwa hayafanyiwi kazi, lakini kwa sababu sasa hivi yeye ndo rais, basi vitu vyote vinafanywa kazi. Na nilimsikia yeye mwenyewe anazungumza, nadhani kila timu alipewa dola 50,000 50,000.
Alitoa yeye mwenyewe Motsepe kwenye mfuko wake, sio mfuko wa nini, mfuko wa CAF. Kwa hiyo vitu vingine watu wanapenda kujimegea megea nini, kujimegea sifa.
Kuna kauli ilisikika mitandaoni hapa kwamba mchezaji wenu wa zamani ambaye yuko Yanga Chama alisema bwana yeye akielekea kustaafu anatamani angerejea Simba kama watampa nafasi hiyo ya kustaafu. Ulisikia hiyo kauli kwanza?
Hiyo kauli nimesikia mpaka barua ameandika na amempigia bosi simu. Anahitaji kurudi, anataka aje kustaafu mpira akiwa nini? Akiwa Simba. Lakini sasa je, ulifanya nini? Uliondokaje? Lakini kikubwa kwa mwana Simba yoyote, sidhani kama kuna mwana Simba atakayemchukia Chama kutokana na makubwa aliyofanya na aliyoyafanya, na ameondoka vile vile. Sawa bwana, akuongea baya lolote, yeye ameenda Yanga, na kuna wachezaji wengi walishafanya hivyo. Emmanuel Okwi alishafanya hivyo. Sawa, ameenda, ametoka Simba ameenda Yanga, afu akarudi hapa, akarudi Simba. Kaseja alitoka Simba akaenda Yanga, akarudi tena Simba. Kwa wachezaji wengi washafanya. Asman China akatoka Yanga akaja Simba na akastafia mpira Simba. Kwa hiyo wachezaji wengi, Chizota, sawa, Saidi Mwamba marehemu ametoka Yanga akaja Simba. Method Mogela akatoka Simba akaenda Yanga. Kwa ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Mrisho Ngassa akatoka Simba akaenda Azam akaja Simba akaenda Yanga. Umeona, akatoka Yanga akaenda Azam akaja Simba, Mrisho Ngassa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye masuala nini? Masuala ya mpira. Tuondokane na huu zamani zamani. Vitu vya kawaida.
Nikiongelea kauli ya kocha wa Yanga ambaye aliongea baada ya kutolewa na MC Alger, anasema kwamba ligi haina intensity. Kwa hiyo ndio maana wachezaji wake wanashindwa kucope kucheza michuano ya kimataifa. Ni wewe unaona ligi haina intensity au ni kama kauli yako unaosema wachezaji wa Yanga ni wazee?
Wachezaji tu wenyewe wamechoka. Wachezaji wamechoka na intensity. Yeye alizungumza timu yake haipati ushindani. Na ushindani unakosekana kutokana na madhaifu yaliyokuwepo ndani ya ligi. Na udhaifu wa kwanza, swala la mdhamini mmoja kudhamini vilabu takriban 6 akiwemo naye Yanga. Kwa anapokutana na vile vilabu havimpi ushindani. Umeelewa? Lakini kinyume chake Simba wanapata ushindani kutoka katika vile vilabu vilivyodhaminiwa na GSM. Na ndio maana Simba siku zote inakuwa iko katika mechi zake zinakuwa na intensity kubwa, na ndio inaopelekea Simba iwe vizuri na ifanye vizuri na wagundue makosa yao kiuchezaji wakiwa wanacheza ni mashindano ya kimataifa.
Tukiongelea mchezaji Selemani Mwalimu kutoka Singida, amebahatika ni Fountain Gate, si ndio? Fountain Gate. Amebahatika kwenda timu ya Wydad Casablanca wamemsajili. Kwa hiyo Yanga ilionekana kama wanambania Mzize, wakaangalia Wydad option ya kumpata mbadala Mzize, ambaye ukiangalia Selemani Mwalimu alikuwa na magoli mengi compare na Mzize mpaka anaondoka, na umri kama unalingana. Kwa hiyo wewe unaongeleaje safari ya huyu Selemani Mwalimu na safari ya Yanga kumkazia Mzize mpaka Wydad wamechukua option ya pili?
Mimi nilishakiongea kwamba wanachokifanya Yanga sio sahihi. Tunahitaji tuwapate kina Samata wengi, sababu Samata sasa hivi anaelekea kwenye kumaliza mpira, anaumaliza mwendo. Kwa hiyo tupate kina Samata wengine ambao wanaweza kaja wakaisaidia nini? Wakaisaidia timu ya taifa. Lakini wanachokifanya Yanga kumkatalia yule mtoto, tayari wameshampoteza, na atakaposikia kwamba Wydad washamaliza mwendo na yeye, mjadala na yeye, wamechukua mchezaji mwingine, mimi nadhani yule Suleiman Mwalimu ataenda kufanya kitu, kwa sababu naye staili zake za uchezaji kama design ya Mzize vile vile, na analijua goli. Kwa hiyo kikubwa morali ya Mzize itazidi kufanya nini? Itazidi kushuka. Alafu especially sasa hivi hawapo tena kimataifa, wanategemea kucheza nini? Kucheza ligi. Kwa hiyo tayari watakuwa washampoteza kiuchezaji.
Kwa hiyo tukiongelea kwamba issue ya Ramadhani Kayoko kufungiwa, inasemekana ni msimu mzima, ni kweli hiyo?
Hilo kweli hilo hawajatangaza tu, lakini yule bwana hatochezesha tena mpira msimu wote mpaka unaishi. Kwa kitu alichokifanya, kwa sababu ameharibu mechi kwa makusudi. Yaani saa hizi tungekuwa tunazungumza Yanga tumemwacha pointi 4. Umeelewa? Yanga ile mechi alikuwa afe zaidi ya goli 2. Penati 3 za wazi na goli ile kalikataa halina tatizo lolote. Kwa hiyo ina maana yeye ndio aloiharibu ile mechi. Na ndio maana mimi mpaka leo ukiniambia Yanga amefunga Simba nakwambia hapana, Simba tumefungwa na Ramadhan Kayoko.
Sasa GB 64, mimi mnanishangaza, mmemkataa Kayoko, mmekuja mmemkataa Elisasi. Kwa hiyo mko lazi mechi ya tarehe 8 dhidi ya Yanga mwezi wa 3 achezesha Arajiga.
Marefa wako wengi, marefa wako wengi, sio lazima Arajiga. Watapewa marefa wengine. Sawa, watapewa kwa sababu mechi za Simba na Yanga walikuwa wanachezesha mpaka wanawake. Jenesia Lukia yule kachezesha dabi. Marefa wako wengi, sio lazima hao marefa ambao wako konki. Wako common kila siku ni hao hao, hapana. Na ndio maana hawana uoga kwa sababu washazizoea vilabu vya Simba na Yanga.
Tukimalizia na issue ya mtu labda huenda labda usipende kuongea, ila mimi naongelea tu ujibu mtazamo wako.
Shabiki wa Yanga ajulikanaye kama kwa Shetani wa Yanga. Juzi kati anaenda kwenye mechi ya Yanga na Kagera, watu wanamzuia asiingie uwanjani kama unakumbuka. Sasa hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na zile ahadi anazoahidi. Kabla ya mechi ya Simba anacheza na Tabora ile ambayo mmeshinda 3-0, aliongea iwapo Simba atashinda, basi aliongea kauli chafu kwa mama yake. Ulisikia ile? Wewe una maoni gani ya juu ya mashabiki hao, labda kama wanaropoka au ni kutafuta umaarufu kwa nguvu au inakuwaje?
Mimi nadhani kutafuta umaarufu kwa nguvu. Alafu hata ukosefu wa usomaji wa dini. Dini hawana kichwani. Lakini kikubwa mimi nilivyosikia tu nilimpigia simu, akaja asubuhi yake nikaitisha press, tulifanya press ofisini kwangu pale. Akaomba radhi, nikamwambia waombe radhi wa Tanzania pamoja na wanayanga wenzio, akaomba radhi, mimi nikamwombea radhi, na nadhani Wasafi walinipigia simu. Walikuwa wanahitaji namba ya nini ya Shetani wapate kuongea naye, nao vile vile wamemsamehe kwa sababu ni miongoni Wasafi Digital ndio miongoni mwa sawa media ya kwanza kukataa na kuvipiga marufuku vyanzo vyake vya habari vyote visije vikachukua habari vya nani vya Shetani kutokana na ile swala. Lakini kutokana na nililiongelea lile swala, walinipigia simu kwa sababu tumemsamehe, kwa sababu umemwombea msamaha na umemkanya. Kwa hiyo bwana, endelea kuongea nao watu wasio wanafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nadhani Watanzania wote wamempokea lile swala, comment ni nyingi, wamemsamehe Shetani.
Kwa hiyo neno lako la mwisho labda juu ya Shetani, tabia yake una
Wasitafute umaarufu kwa kutumia nguvu. Umaarufu unakuja automatically. Yaani usichukie umaarufu wa mtu na usitafute umaarufu kwa kutumia nguvu kubwa. Umaarufu unakuja wenyewe automatically. Kwa sababu wengi tumeanza kuzungumzia mpira. Nilikuwa nazungumzia mpira kama teacher, lakini jina la GB 64 lilikuja lenyewe automatically. Na huu umaarufu ulikuja wenyewe automatically. Kwa hiyo umaarufu haufosiwi. Usije ukafanya jambo la ajabu ili upate umaarufu. Inawezekana ukajivunjia kabisa hadhi, ukawa umepotea na ukapata rana. Kwa mfano swala aliongelea Shetani kwamba mumchenyete mamangu kama Simba ataifunga Tabora. Sasa wewe Tabora kweli hawezi kuifunga Simba. Maana yake pale ina maana yule akili hana. Umeelewa? Na nilimsema sana na aliomba radhi mpaka akafanya nini? Akalia kweli. Kwa sababu kikubwa ile ni laana. Umeelewa? Mwingine anakwambia eti wewe bwana fulani timu fulani ikifunga fulani mke wangu halali yako. Ile ni sawa sawa na taraka kidini. Maana yake pale unakosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kikubwa tuachane na masuala ya utani wa wazazi, especially baba na mama. Sababu mama ndio Mungu wa pili wa dunia. Isingekuwa mama wewe usingezaliwa. Umeelewa? Na utani wa mama ufai, mkeo tu yule. Yaani angalia jinsi gani mama alivyokuwa na nguvu, mkeo, yani mke wako. Ukimuita mama tu ule ushavunja ndoa usiku kumuingilia. Ushampa cheo cha umama. Na hiyo ilifanyika kipindi cha maswahaba. Kuna swahaba alimuita mkewe mama. Anaenda usiku anataka chakula cha usiku akaambiwa mimi mama yako. Umeelewa? Mimi ni mama yako, ushanipa cheo cha umama. Hapa huwezi ukaingia tena, unaweza kumuingia mama yako. Swahaba anatoka anaenda kumuuliza Mtume, bwana hii inakuwaje? Mtume akamwambia da, bwana hili swala ulilofanya zito. Sijui nifanye nini, nipe muda. Mtume ndo anafanya anamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Jibril, ndo anaambiwa bwana mwambie huyo ili swala liishe ndoa yake irudi, anatakiwa afunge siku 100 pasipo kuruka hata siku hii. Wewe unaweza kufunga siku 100?
hiyo sio poa hiyo.
Na unaambiwa hivyo uko ndani ya Shabani, Ramadhani inakuja, maanake utafunga Shabani, utafunga Ramadhani na siku 100. Maanake 160. Kashindwa. Swahaba ameshindwa. Akampata Mtume, bwana siwezi, itakuwaje? Akaambiwa haya, ngoja niulize. Anauliza, anaambiwa mwambie alishe maskini 100. Unaweza kulisha maskini 100 na akatuweka puku. Saidina Atwabi anaambiwa hivyo. Si umeelewa? Ndio ujue kwamba mama sio mchezo, cheo cha umama sio mchezo. Sasa wewe leo unamwambia mama yako azini. Maanake pale umehalalisha zinaa kwa mama yako. Maanake Simba ikishinda ikifunga Tabora, mamangu achenyetwe, yani abakwe. Sasa akishabakwa maanake amezini. Maanake umehalalisha zinaa na umehalalisha mambo ya hatari kwa mzazi wako. Kwa ile ni rana. Ndio maana tulimsii, nikamuita. Mimi nilivyolisikia tu. Umeelewa? Nikamuita na akanisikia, akaja tukafanya nini? Tukaliongelea lile swala likawa limeisha.
Ameahidi hatarudia tena.
Ameahidi atarudia tena. Mwingine aliahidi ndevu zake zinyolewe. Bwana madevu yangu. Mechi ilivyoisha kaja, bahati nzuri akanifuata. Bwana GB akawa analia nimwombee msamaha. Nikamwombea msamaha kwa wana Simba kwa sababu ndevu ni sunna. Sasa kumnyoa mwenzio sunna aliyoitunza kwa muda mrefu, na mtume wetu amesema tufuge nini? Tumfuate mienendo yake. Kwa mimi na ikabidi nimsamehe, nimwombee msamaha, basi yakaishia hapo.
Kuna mechi kama 4 hivi kabla hamjakutana na Azam, na hiyo inakuwa kama tarehe 27 hivi mwezi huu hapa. Ila tuachane na hiyo, mimi nataka tuongelee kauli yako yani kuelekea mchezo wa dabi ambao ni bado ni mwezi ujao tarehe 8. Wewe una neno gani la kuambia mashabiki wa Yanga? Maana ni Yanga kama wanawatamani hivi, yani wanajua pointi moja ile ambayo mnatembea nayo, nyie ndo mtaichomoa pale, yani mtaitapika pale. Kwamba una neno gani juu yao?
Yaani Yanga watakuwa kama mafisi. Fisi unamfahamu?
Namjua.
Fisi akimwona mwanadamu anatembea anachezesha mkono, anajua ule mkono unadondoka muda wote. Anakufuatilia mpaka unaingia mlangoni kwako. Kwa hiyo ndo Yanga atakavyokuwa. Yaani Simba ni binadamu anatembea, Yanga fisi. Anaufuatilia mkono wa Simba. Mwisho wa siku mtu anafungua mlango wake anaingia ndani, ba anafunga anaenda kulala, fisi anageuza anarudi zake msituni. Ndio Yanga. Yanga hiyo pointi moja ataitafuta kwa tochi. Kwani nafasi, hebu atakuwa ajiulize, msimu wewe ni mtu wa kuruzi kwa moja moja. Yanga amekosa kwenda kwenye hatua ya robo finali kwa pointi ngapi?
Kwa pointi moja tu.
Si pointi moja. Basi na ubingwa ataukosa kwa pointi hiyo hiyo moja. Yaani mechi Yanga kapolochoka sare. Yanga hata ile mechi ya kwanza Yanga alikuwa na uwezo wa kuifunga timu ya Simba. Sisi tumefungwa na Ramadhani Kayoko, mchezaji wa Yanga alofunga goli nani?
Kijinga
Wachezaji mababu, kazi na hii mechi kazi na umri. Mimi tarehe 8 sina hata wasiwasi, tusonge sana. Maka jamaa washirikina wasije wakaanza kuloga wachezaji wetu. Tufanye wao wana timu bora, si bado tunajenga timu, hata tufunga tarehe 8.
Oh, naamini watawafunga.
Watatufunga. Watatufunga tarehe 8.
Sawa, asante sana bwana, mimi nime.